Labda pengine kwa teknolojia hii mmeanza kuitumia rasmi lini?
Tulianza utafiti huu kwanza kama utafiti mwanzoni mwa mwaka 2001, lakini tukaanza kuitumia rasmi kwenye hospitali 4 zilizoko Dar es Salaam, Amana, Tandale, Mwananyamala na Magomeni, ambazo ndio hospitali za mwanzo kabisa kuanza mashirikiano na huu mradi wetu mwaka 2007.
Panya anaishi chumba chake, isipokuwa endapo kama kuna panya ambao wamezaliwa katika uzao mmoja, yani kaka na dada au wote wametoka kwa mama mmoja, ndio wanaweza wakakaa kwa chumba kimoja. Lakini ambao wamezaliwa tofauti hawawezi kukaa kwenye chumba kimoja, kuepusha kupigana. Karibuni. Pindi tunapomtoa panya kutoka kwenye chumba chake cha kulala, huwa tunamweka kwenye chumba cha mazoezi kama kumwamsha. Chumba cha mazoezi ni hiki ambapo kuna hilo lingi unaloliona anatumia kuendesha kama ni baiskeli lilivyo. Hawezi kukimbia. Akiwa porini hauwezi kumshika panya kama panya. Lakini kutokana na huyu panya amepata mafunzo na kufaulu, ndio maana unaona anaweza kuishi na binadamu yoyote. Na mafunzo ya kwanza ni mahusiano. Kabla ya kumfundisha chochote, unatakiwa kumfundisha mahusiano kwamba binadamu si adui. Maana tumezoea popote tutakapomuona panya ni kumuua, ambapo pasipo na nani yoyote, kosa lolote. Hapana. Panya anafundishika. Na panya si kana kwamba anakula nguo, hapana. Endapo utamuona panya anakula nguo, si kuwa anatafuta chakula, hapana. Atakuwa amejiandaa kwa uzazi, anataka kuwaekea watoto zake hali joto, vifaranga vile visiweze kupata baridi. Ndio anakula nguo kwenda kule kupeleka masponchi, kwenda kupeleka kwenye nyumba yake.
Kwanza 2011 tukapata wagonjwa 386 ambao walikwenda hospitalini wakaambiwa hawana ugonjwa wa kifua kikuu, lakini wakagunduliwa na hii teknolojia. Miongoni mwa hao ni mmoja tu ndo tulipata taarifa baadaye kwamba alianza matibabu. Kwa hiyo ukawa ni kama tunafanya kazi ya hasara.
Huyu ni Faraji, amezaliwa tarehe 19 ya mwezi wa 3 2018. Kwa hiyo ni bado panya kijana tunasema, na tunamtumia kwa miaka 8 katika kazi. Baada ya hapo anastaafu na kupata pensheni yake mpaka kufa kwake. Ndiyo.
Pensheni yake inakuwa ni nini?
Atapewa huduma zote muhimu, chakula, malazi mazuri na matibabu pindi atakapoumwa mpaka kufa kwake na kuangaliwa vizuri. Karibuni sana. Huyu anaitwa Galet, naye pia ni kijana, ni panya kijana tunasema. Yeye amezaliwa tarehe 7 ya mwezi wa 6 2018. Ndivyo.
Babake anaitwa Masele.
Ndio. Na mama yake anaitwa Renata. Karibuni sana. Huyu pia anaitwa Curtis. Naye amezaliwa tarehe 18 mwezi wa 6 2018. Mama yake anaitwa Msangu na baba yake anaitwa Gurumo.
Ni wa kiume.
Karibuni. Huyu ni dume na yule pia ni dume. Yule mwingine jike. Amezaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 4 2018. Kwa hiyo wote tulionao kwa sasa ni panya vijana walio katika kazi. Wanaogundua vimelea vya kifua kikuu.
Mimi naitwa Haruni Ramadhani, nikiwa hapa Apopo kama mkufunzi mkuu wa mafunzo ya panya. Kinachotokea ni kwamba hawa panya wanakuwa hawajazaliwa wakiwa wanajua chochote. Kuna kitu tunaita breeding program, au ni Utaratibu wa uzalishaji panya. Kwa hiyo panya wanapozaliwa anakuwa tunaweka dume na jike, wanazaliana. Wakishazaliana wale watoto ndo wanaingia kwenye mafunzo wakiwa wadogo. Kwa hiyo kipindi ambacho anakuwa amemaliza, anakaribia kuacha kunyonya au amemaliza kunyonya, kipindi cha wiki 4 mpaka 6, basi pale sisi ndio huwa tunamtenganisha yule panya mtoto na mama yake, na ndio mafunzo yanapoanzia hapo. Akiwa katika kipindi hiko cha wiki 4 mpaka 6 tutaanza kumpa chakula, lakini tunamuongezea na maziwa ya kumtengenezea ili kwa ajili ya kuimarisha afya yake, kwa sababu anakuwa ametoka kwa mama yake. Unaona? Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba katika wiki hizo za awali atafundishwa kuzoea watu sasa. Maana alizoea mama, sasa atazoea watu na vitu vingine ambavyo atakuja kuishi navyo baadaye, kwa sababu ni anakuwa anafanya kazi kwenye mazingira mbalimbali.
Anafundishwaje kuishi na watu?
Ndio nakuelezea sasa. Yaani kwamba kuishi na watu ni kwamba kila siku kuna utaratibu wa kumtoa na kumshika. Kwanza unamwangalia yukoje, amemkaje, ana afya, hana jeraha au nini. Lakini kinachofuata baada hapo unakuwa unamweka, unamshika, unaweza ukatembea naye distance kidogo, lakini kunakuwa na caution kwamba kusiwe na jua kali. Ni sehemu zenye kivuli kwa awali. So inakwenda mwisho wa siku baada ya wiki 2 anatakiwa afanyiwe testi au jaribio kwamba je, amezoea vile vitu ambavyo amefundishwa. Kwa hiyo itaandaliwa testi ambapo mfundishaji, msimamizi ndo anakuwa anaandaa kwamba atamuexpose panya kwenye mazingira mbalimbali na vitu mbalimbali, lakini yule panya hatakiwi kuonyesha hali ya tofauti, yani kureact kwamba anaogopa au nani. Akishtuka basi atakuwa amefeli hilo jaribio, itabidi arudie baada ya wiki moja. Arudie testi baada ya wiki moja. Kwa na mfundishaji ataelekeza kwamba panya wako hakufaulu kwa sababu ameshtuka kwenye kipengele fulani. Inayofuata ni clicker training, kumzoesha sauti ya kile ambacho ya mawasiliano kati ya wewe mfundishaji na yeye panya. Kwa hiyo pale huwa tunabonyeza ile sauti ya kiitishi, ile clicker mko mnaisikia pale, ambayo akiwa akipigiwa anaenda kula. Kwa hiyo unabonyeza clicker anakwenda kula, unabonyeza clicker na unampa chakula akiwa kwenye keji maalum ndogo kama ile mliona pale ya evaluation, lakini yenyewe inakuwa ndogo kidogo, ina matundu matatu ndani yake.
Ya ndani.
Kwa hiyo kwa awali kwanza utabonyeza clicker, utampa chakula, utabonyeza clicker, utampa chakula. Hii ni kwa muda wa siku 5 au wiki tunasema. Baada ya wiki supervisor atakuwa na karatasi maalum, atarekodi namba za clicker ambazo kwamba kila panya anavopata ile clicker, je, ana respond kuja kwenye chakula. Ikiwa kwamba ameitikia clicker 10 bila kusita wala kukwama kwama, atakuwa amefaulu hiyo stage ya kusikia clicker. Kwa ataendelea stage inayofuata ambayo tunaita ya indication training. Indication ni kwamba sasa tutaweka sampuli chini ya matundu kama ulivyoweza kuona pale, na panya atatakiwa kusogea kunusa tundu. Lakini kwa awali huwa ni kwamba akiwa analikaribia tu lile tundu tunampa motisha, yani tuna kliki, tunabonyeza ile klika ili arudi kula. Kwa hiyo anavyokwenda upande wenye sampuli ni kwamba tunamuencourage azidi kwenda upande huo, maanake yeye chakula kwake ni reinforcement tunaita. Ni kitu ambacho kitamfanya yeye awe na motisha ya kufanya kile anachokifanya. So atafikia ile sampuli tundu la kwanza, akiweza kunusa hata kwa awali, hata akiweka pua tu mara moja atapata ile klika. Na kwa sababu ni kitendo ambacho unamreinforce, yani unampa chakula akifanya hivyo, basi yeye ataendelea kulifuata lile shimo mara nyingi kwa sababu anapata chakula. Na hapo atakuwa ameelewa kwamba nikinusa tundu hili napata chakula. Lakini ile sampuli tunayoiweka pale chini inakuwa ni TB positive sample, na ambayo hospitali ilikuwa TB positive, kwa sababu hospitali tunachukua sampuli zote, TB positive sample na TB negative, zenye TB na zisizokuwa na TB. So Pale ile sampuli pia itakuwa imepitiwa na panya wengine ambao ni wa operation sasa, ambao walishamaliza mafunzo na wao wakaonyesha. Tumeweka condition kwamba sample ya kufundishia ili itumike kama sample ya kufundishia lazima iwe imetoka hospitali kama positive, lakini panya wa hapa pia angalau panya wanne wao wameionyesha hiyo sampuli kwamba ni wameipata ni wakati wa mafunzo. Mwisho wa hii stage ni kwamba panya pia atatakiwa kufanya testi. Unaona? Inachukua kama mwezi mmoja process nzima ya kumfundisha hiyo mpaka wiki 6.
Ya test au toka hiyo ya za mwanzo mpaka
Kutoka hapa nilipokuambia kwenye kunusa ya indication ni wiki kama 4 3 hiyo.
okay.
Unaona? Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba baada ya kuwa panya anaweza kunusa sekunde 3 kila shimo ambapo wewe umeweka sampuli, msimamizi na wataalamu wa maabara wataandaa sampuli zenye condition ile ile kama zile ambazo alizokuwa anafundishiwa, isipokuwa msimamizi atakuhakikisha kwamba hata yeye ndo atakuwa anahesabu zile sekunde kwa kutumia time kwamba je, panya huyu anakaa sekunde 3. Kwa hiyo anamuobserve, anakuwa na tiki kwa anatakiwa anuse sample 10 kwenye test. Ni 3 zinatolewa zinaingizwa 3 zingine, zinatolewa 3 zingine, zinatolewa, na baadaye inawekwa sampuli moja ambayo hajai-evaluate, lakini hata sample 9 pia inafaa, ni 3 3 3. Kwa hiyo akiweza kunusa hizo sampuli kukaa kwa sekunde 3 bila kusita sita, basi na ameitikia klika kwa kila sample ambayo alinusa na kubonyezewa click, atakuwa amefaulu hiyo stage. Na hapo atakwenda stage nyingine tunaita discrimination. Ni stage ambayo panya anatakiwa sasa atofautishe kati ya sample ambayo ina TB ambayo ameizoea kunusa na sample ambayo haina TB. Lakini anachotakiwa kufanya ni kwamba tu ile sample ambayo haina TB anatakiwa tu asikae, kwa sababu kwenye TB hapa anakaa na anaonyesha, lakini ile isiyokuwa na TB anatakiwa ainuse na kuondoka. Lakini hii stage yote tunaita discrimination kwa sababu sample sasa zinakuwa ni nyingi.
Yeah.
Kule tulipoanza kusema sample 3 akaenda mpaka 10 kwenye test.
Tatu.
Sasa huku zinaongezeka kidogo, lakini mwanzoni wakati wa kuanza kwanza tunaanza nazo zile zile 10, lakini tunachanganya sasa, zinakuwa ni TB positive na negative, kwa sababu matundu ni matatu ya kwenye keji. Ina maana kati ya TB positive moja kunaweza kukawa na negative 2, sawa, au sometimes mbeleni kabisa zinakuwa negative 2, lakini kwa kila positive kunakuwa na sample sasa at least kuanzia 15.
Okay.
Yenyewe inakuwa ina mwendo mrefu kidogo, kwa sababu pale ndio unamfundisha kabisa kwamba kazi ambayo atakuja kuja kufanya mbeleni, kutofautisha kwamba hapa kuna TB, hapa hakuna TB. Yenyewe ile stage inachukua kuanzia miezi 4 mpaka 5. Unaona? Yule panya anajifunza vitu kama hivyo. So mwisho wa siku yule panya ili kwenda stage inayofuata baada ya hiki kipindi ambacho tumeweka hii miezi mingapi, 4, ina maana anatakiwa afanye jaribio, na jaribio linakuwa kwamba msimamizi anaandaa sampuli, yeye tena anakuwa hajui yani anaweza akajua tarehe ya test, lakini zile status ya zile sample anakuwa hazijui.
Ajui.
Atawekewa sampuli katika mtiririko ule ule ambao yeye alikuwa anafundisha. Yani kila kunakuwa na line zinakuwa na positive, line zingine negative tu, yani sample zinachanganyika. Idadi inakuwa ni ile ile ambayo alikuwa anaitumia kwenye mafunzo, ni sample 30 sasa kwenye test. Na yeye anapoanza huko anaanza hivyo 15, baadaye 18, hivyo mpaka anafika sample 30. Kwa sababu ni sample ambazo anakuja kuzitumia kwenye test, idadi ya sample anakuja kuzitumia kwenye test. 30 maana yake zile tatu zinakuwa ni line 10.
Yeah.
Na line ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ile tatu.
Kwa hiyo inaandaliwa sampuli 30, unatakiwa kuwa na positive 10 na negative 20. Na panya atatakiwa kupata sampuli zote 10 ambazo ni TB positive. Kwa kwanza tutaanza na kwanza kama test atakuwa amefeli, pia atarudia ile test baada ya wiki 2. Yaani atafundishwa kwa wiki 2 afu atarudia tena ile test. Na criteria tumeweka kwamba test kurudia mwisho mara 3.
Akifanya zaidi ya mara tatu alafu amefanyiwa troubleshooting ya vile vitu ambavyo labda alikuwa amefundishwa akashindwa kuvifahamu, basi huwa tunawatoa kwenye training. Yani hafuzu kwenda kufanya hiyo kazi ya kudetect TB.
Kufanya ile kazi ya kutest.
Kwa hiyo tunamtafutia shughuli zingine, kuna research zingine zinafanyika, kwa hiyo tunajaribu kumassign research zingine.
Zinafanyika.
Kwa hiyo akifaulu anakwenda kwenye operational, tunaita operational training, ndio stage ya mwisho kabisa ya panya kupata mafunzo. Na kinachotokea kwenye operation ni kwamba tunaanza vile vile na sampuli 30, lakini zinakuwa zimepangwa kwenye baa tatu. Na idadi ya positive ni hivyo hivyo. Tunaanza na negative 20, positive 10. Zinakuwa distributed randomly kwenye position mbalimbali kama ulivyoweza kuona pale kwamba panya atakuwa anapita ananusa, basi atakuwa akifika sehemu ambayo kuna positive target ambayo alikuwa anapata reinforcement, basi atatakiwa akae sekunde 3 atapata click. Unaona? Lakini kwa negative atatakiwa kuziignore vile vile, yani kuacha kutozionyesha. Lakini pale tunaendeleza mwendelezo wa discrimination, lakini pia tunamweka zaidi kwenye cooperate kwa sababu anatakiwa aongeze idadi ya sampuli. Kwa hiyo baadaye, baada ya wiki moja tutaongeza sampuli, itakuwa sampuli 50, baa mbili, na tunaongeza sampuli 20.
Yeah. Baa mbili 10 10.
Lakini pia tutaenda kwenye 70 mpaka 100. So hii inachukua karibu mwezi mmoja
Kwenye kumbadilishia hiyo.
kwenye kumbadilishia, mwezi mmoja. Lakini wakati wote inatakiwa maintain ile performance ya kusense, kuzitambua zile zenye TB na kuignore zile ambazo hazina TB. Kwa hiyo kipindi chote una monitor sensitivity na specificity na una reinforce katika hivyo vitu wanavyofanya kitaalamu ndio tunasema. So stage ya mwisho, pia pale atafanya kabla ya kuanza operation kabisa ya kutoa majibu kwamba ya kurudisha hospitali sasa kwamba huyu mtu au hii sampuli ina TB, hii sampuli haina.
Yeah.
Pia atafanya testi. Zitawekwa sample 100, lakini pia tutaangalia muda anaotumia. Unaona? Sababu mfundishaji pia ni kitu ambacho anatakiwa azingatie wakati wa mafunzo kwamba panya wake afanye zile sample lakini ndani ya muda mfupi. Unaona? Ni kitu ambacho kila stage kila idadi ya sample tumeweka muda wake maalum.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.